Ya kawaida huwa tunatarajia mimba iweze kukaa kwenye tumbo, mtoto aweze kukaa tumboni kwa mama mpaka kipindi cha wiki 40. Huo ndio muda sahihi ambapo mtoto atakiwa azaliwe akiwa amekamilika na hana ile hali ya kuwa na unjiti. Lakini kitendo cha kuzaliwa katika wiki chini ya 37, hiyo ndio tunaita huyo mtoto amezaliwa mtoto njiti. Ehe, na kama ulivyosema hapo awali, nini visababishi vya kupata mtoto njiti? Kuna sababu nyingi, lakini sababu kuu kabisa kwanza ni maambukizi. Maambukizi ya magonjwa mbalimbali kama vile malaria, magonjwa ya zinaa na mengineyo ambayo yanahusisha hasa mfumo wa uzazi. Ukipata yale maambukizi na hayakutibiwa mapema, wakati mwingine yanakuja kushambulia na kufanya ile mimba isiweze kubaki, na matokeo yake mtoto anatoka kabla ya umri wake,
Kwa maana kwamba anajiengua.
anajiengua baada ya kupata misukosuko kutokana na hali kutokuwa nzuri. Hadi malaria na yenyewe ni moja ya sababu ambayo inasababisha magonjwa ya kaswende, magonjwa ya njia za mkojo hizi. Kwa hiyo ndio hayo, lakini vile vile kuna magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza kama vile kisukari, na yenyewe kinasababisha kuwa na pressure, na yenyewe pia inasababisha kuwa na dalili zile za kifafa cha mimba, na yenyewe inaweza ikapelekea ukapata mtoto njiti. Lakini sio hayo tu, kuna aina ya maisha, uvutaji wa sigara kupindukia pamoja na unywaji wa pombe kupitiliza, na wenyewe unaweza ukapelekea mtoto asiweze kumudu yale mazingira na akatoka kabla ya wakati wake.
Kabla hatujaenda mbele, kuna hiki ambacho umekizungumzia kwamba uvutaji wa sigara. Je, kama mama huyu havuti sigara lakini baba anayeishi na huyu mama, kwa maana ya huyu mwenza wake na huyu mama mjamzito anatumia sigara, inaweza kuathiri pia?
Asante kwa swali zuri. Na yenyewe inaweza ikaathiri. Ni kama ambavyo tunaongeleaga saratani ya mapafu. Anayevuta na anayekaa karibu na mvutaji wote wana hiyo nani, kwa sababu kukaa karibu na mtu ambaye anatumia hicho kilevi cha sigara niseme, manake utavuta ndani, ukivuta ile hewa ndio inayoenda kuharibu mfumo mzima wa mwili na kupelekea hiyo hali. Kwa hiyo hata kama mume au mwenza anavuta sigara ni hatari kwa kweli kwa mama. Yeah.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sengerema, pia kama ndio unaungana nasi, hiki ni kipindi cha afya na kinaitwa Maisha ni Afya. Tunaamini bila afya hakuna maisha na bila maisha hakuna afya, kwa sababu vyote vinakwenda pamoja kama pacha. Mimi ni Peter Maresa, nahodha wa kipindi hiki, lakini nikukumbushe nimemtembelea mganga mkuu wa halmashauri yetu ya Sengerema, Dr. Mgarura, ambaye tunateta machache kuhusiana na dhana nzima ya mtoto kuzaliwa kabla ya wakati wake. Katika ukanda wetu, kanda ya Ziwa na hususan katika wilaya hii ya Sengerema, katika halmashauri hii, tatizo kubwa linasababishwa na nini? Ama watoto kuzaliwa kabla ya wakati inaweza kuwa na sababu gani? Kwa sababu sababu zinaweza kutofautiana kutoka wilaya moja ama mkoa mmoja ama ukanda.
Ni kweli, ni kweli. Kwanza kabla sijajibu hilo, kuna jambo moja niliongeze kwenye visababishi. Na umri ambao unashika mimba ni moja ya sababu. Ukishika mimba kwa umri chini ya miaka 20 au juu ya miaka 35, napo ni moja ya visababishi vya kupata mtoto njiti, kwa sababu viungo vya uzazi kabla ya miaka 20 vinakuwa bado havijawa tayari, havijakomaa. Lakini vile vile baada ya miaka 35 vinaanza kuwa vinapoteza uwezo wa kunani. Kwa hiyo na yenyewe ni moja ya sababu, lakini na nyingine kama tulivyosema ni mtoto anatoka kabla ya wakati wake. Hata ikiwa ajali, umepata pigo, umepata pressure yoyote kali, inaweza ikapelekea hali hiyo. Sasa nirudi kwenye swali lako uliokuwa unauliza kuhusu katika mazingira yetu. Katika mazingira yetu sababu ambazo zimeonekana ni kubwa zaidi ni tatu.
Ya kwanza ni hiyo hali ya maambukizi. Tunapata wazazi ambao baada ya kupata huyo mtoto njiti, ukija kufanya baadhi ya vipimo unakuja kugundua alikuwepo na maambukizi kama malaria, kama hizo kaswende na mengineyo. Lakini sababu nyingine ukiacha maambukizi ni hiyo habari ya umri. Umri bado kwenye jamii yetu tunapata wazazi wenye umri mdogo, kwa na wenyewe wamekuwa kidogo ndio sababu ya hali hii. Lakini vile vile hata upungufu wa damu, sikusema pale mwanzo, na yenyewe ni shida kubwa ambayo inapelekea kidogo lile kondo linashindwa kumudu ile hali ya kutoshelezeka kidamu na matokeo yake linaachia. Kwa hiyo katika mazingira ya Sengerema, hizo ndio sababu kuu.
Umeelezea hapa mazingira ya makundi mawili, ikiwemo kundi ambalo linabeba ujauzito wakiwa na umri ulio chini, lakini kuna kundi la umri ambao uko juu.
Ndio. Juu.
Je, haya makundi vipi mizania yake, kwamba ni kundi gani ambalo mara nyingi linakuwa lipo juu ya jingine, kwamba hawa wenye umri mdogo mnawapokea wengi kidogo, ama hawa wenye umri ambao umezidi kidogo, kama ulivyotangulia kusema kwamba mtu anakuta na miaka 40 lakini bado anaendelea kubeba ujauzito.
Kwa maeneo yetu ya Sengerema, kiukweli shida kubwa, hata ukianza kutazama kwenye viashiria vya kitaifa, shida kubwa ni ujauzito wa umri mdogo. Tuna mabinti ambao bado ni wadogo wengi ndio wanakuwa na ujauzito na matokeo yake yanakuwa haya. Kwa hiyo shida kubwa iko kwa mabinti wenye umri mdogo, japo hata na umri mkubwa wapo hapo, ila ya umri mdogo kiukweli ni kubwa na tunahitaji kupambana nayo, kutoa elimu kuipunguza.
Takwimu zenu zinasemaje pengine kati ya wazazi kundi labda wangapi ambao wanaweza kuwa?
Yaani kwa kifupi, kati ya asilimia 18 hadi 20 wanakuwa ni wenye umri chini ya miaka 20. Kwa hiyo ni asilimia kubwa kiukweli.
Ndio.
Yeah.
Na mtazamaji, kama ndo unaungana nasi, ni kipindi maalum cha afya, Maisha ni Afya, na kinaletwa kwako na Mwanamteule Media, lakini pia na Radio Sengerema FM ambayo inafanya vizuri kutoka Sengerema, Mwanza, Tanzania. Na nimemtembelea mganga mkuu wa halmashauri ya Sengerema, Dr. Mgarura, ambaye niko naye hapa, anajaribu kutupitisha kwenye eneo hili, ikiwa ni maadhimisho sasa. Tanzania sio kisiwa, ni wanachama wa Umoja Mataifa, kwa maana kwamba tunaadhimisha ulimwenguni wiki ya watoto njiti, japo tunaelekezwa kuumba kidogo maneno kwa sababu ni lugha ambayo sasa inakuwa kama mingine inamdhoofisha, lakini tumeyapokea haya kutoka huko tulikotoka. Sasa tunapozungumza dhana ya watoto hao kuzaliwa kabla ya wakati wao, watu wazingatie nini hasa katika maeneo yetu, ikiwa umesema kwamba lishe inakuwa iko chini, ukatili pia, huyu mama anapofanyiwa ukatili inaweza ikasababisha, lakini pia kuzaa mtoto ukiwa na umri ambao sasa umezidi, ama umri chini ya pale, ama lishe, ama na mambo mengine kadha kadha. Nini ambacho wazingatie hawa wazazi, kwa sababu mchakato wa kupata mtoto si wa baba na mama tu, ni swala mtambuka ambalo linatanuka na kwa ajenda mpaka majirani, ndugu, nani, jamii kwa ujumla, wanatakiwa kuwa sehemu ya huyu mama ambaye amebeba ujauzito, kwa sababu ni jukumu letu sote.
Asante sana, nadhani hilo ni moja ya swali zuri sana kwa ajili ya kuokoa sasa hili janga lisiendelee. Kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilishaliona hili tatizo na ndio maana ikaweka mikakati ambayo kama jamii itatekeleza pamoja na sisi wataalamu, basi tunaweza tukalimaliza hilo tatizo kwa asilimia zaidi ya 95. Kitu cha kwanza muhimu, kama wakati naanza kuongea nisema moja ya kisababishi kikubwa ni maambukizi. Kitu cha kwanza muhimu, serikali inapambana na inasisitiza wanaokuwa wanapata ujauzito basi waanze kliniki kabla ya wiki 12 za ujauzito. Hiyo ina maana kubwa sana.
Yaani ndani ya ile miezi mitatu.
Ili pale unavofika kliniki vipimo vyote huwa vinafanyika na vinakuwa bure, kuangalia hiyo malaria, kutazama maambukizi mbalimbali na nini.
Kwa hiyo yakigundulika kabla ya wiki 12, kitaalamu tunaweza kuona namna ya kutibu ili sasa mbeleni kusije kuwa na madhara. Kwa hiyo tunasisitiza sana wahudhurie kliniki kabla ya wiki 12. Na pamoja na kutibiwa, vile vile tunatazama hata huo wingi wa damu. Tukitazama wingi wa damu tunaanza kupata picha huyu anaelekea wapi. Kwa hiyo anapata matibabu tiba mapema ambayo itamsababisha apate wingi wa damu unaotosheleza na asipate matatizo ya namna hiyo. Lakini vile vile wakati wa huo huo umri wa mimba hiyo chini ya wiki 12 tunatoa elimu ya vyakula gani utumie na nini na nini. Kwa hiyo nayo inafanya kusaidia hiyo hali. Lakini vile vile tunasisitiza anapoanza kliniki aje na tuite na ndugu, mwenza, mume, ili sasa wote wapewe elimu ya uzazi ulio salama na bora. Kwa hiyo ni jitihada kubwa ya serikali iliyofanywa kwa kuweka hizi huduma bure na kusisitiza jamii wawasihi wanawake wajawazito kuhudhuria kabla ya wiki 12, ambapo mambo yote yakifanyika pale tunaweza tukawa tumetatua tatizo.
Tunapoelekea kutamatisha kabisa, serikali imekuja na mpango wa kabambe wa M-Mama, kwa maana kwamba mobile mama, kwamba mama huyu mjamzito inapotokea hizi dalili za hatari na nini ambazo zinaweza kuwa sehemu ya huyu mama kwenda kupata mtoto njiti, inaweza kuwa ni sehemu yake, kwa sababu yawezekana huyu mama alitarajia kwamba atajifungua mwezi ujao, halafu inatokea mwezi huu ama miezi miwili kabla ya muda ule ambao kitaalamu ama yeye mwenyewe kufahamu kwamba atajifungua.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hii njia ya M-Mama ama huu mpango wa M-Mama umekuwa msaada kwa namna gani hasa kwa kwenye ukanda wetu?
Asante sana. Mpango wa Mama kwa kweli umekuwa msaada mkubwa sana hususan katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema kutokana na unavyotekelezwa. Kama kuna mwananchi aufahamu, nitaka niuelezee kidogo. Ule ni mpango wa kumsaidia kumsafirisha mama anapokuwa ana shida sasa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kikubwa zaidi. Na sasa hivi tumeanza kufikia hatua ya kuanza kupeleka hadi kumfata kwenye jamii, japo hiyo inaendelea kuwekwa sawa. Kwa sasa hivi ni kutoka kituo kidogo kwenda kituo kikubwa. Sasa huo mpango umekuja kusaidia jitihada zile za serikali, kwa sababu serikali haiwezi kuwa, yani kwa sasa hatuna kusema tuna magari ya kusafirishia wagonjwa ya kutosheleza muda wote kwa masaa 24. Kwa hiyo ndio maana tukafanya wanaita nini, ushirikiano na jamii, tukapata madereva jamii ambao tunawasajili ili pale kunapotokea kwa namna moja au nyingine gari ya kusafirisha wagonjwa labda iko mbali kidogo au imepata shida kidogo, basi yule dereva jamii wa karibu ambaye amefundishwa taratibu zote, amepitia hadi taratibu za usalama barabarani, ndio anayehusika sasa kubeba na kumsogeza mama eneo sahihi. Kwa hiyo kwa Sengerema, japo tunaendelea kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita, imetuongezea magari hayo, karibu vituo 4 5 vina ambulance hizo, lakini bado kuna muda tunakuwa tunahitaji hiyo ya kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo kwa Sengerema imetusaidia sana. Unakuta kabisa kuna muda gari hii imekimbia Bugando, hii imeenda kata ya Chifunfu huko, anatokea mzazi hapo katikati. Madereva jamii wapo wanatusaidia, kiukweli imetusaidia katika kupunguza.
Vipi mwitikio wa kuitumia ile namba ya 115? Mwamko kidogo unaongezeka?
Kwa kweli unaenda unaongezeka siku hadi siku, huwezi kulinganisha na hapo mwanzoni. Kwa hiyo ni ukweli mwamko unaongezeka kiongozi.
Ndio, mtazamaji wa Mwanamteule, tunaelekea kutamatisha kabisa. Bila shaka kuna kitu ambacho umejifunza kutokana na mjadala huu unaohusisha maadhimisho ama wiki ya watoto njiti ambao wanazaliwa kabla ya wakati wao, na tumepata elimu hapa, tumeelezewa vizuri, lakini pia na zaidi ya hapo tumesikia huduma ya Mama. Katika majumuisho ya hiki ambacho tumekizungumza, nini wito wako, ushauri ama maoni kutokana na hiki ambacho tumekizungumza?
Asante sana. Wito na ushauri wangu kwa wananchi wote wa wilaya ya Sengerema na wengineo, Tufate yale ambayo serikali imekuwa ikituhasa kuyatekeleza, hasa hasa katika kufata huduma bora za afya ya uzazi. Serikali imejitahidi kwa kweli kwa kufanya hii huduma iwe bure. Kwa hiyo sasa tunaomba yale ambayo tunawashauri na kuelekeza, hasa kuhudhuria kliniki kwa wakati, nini ukifanye wakati wa ujauzito, nini usikifanye. Tukiyazingatia hayo, ndugu zangu wananchi, na hakika ili azimisho ambao tunasema la wiki ya watoto njiti, huko mbele tunapokuja kwenda litakuwa linaazimishwa, lakini tutakuwa, kwa sababu hadi sasa hivi sikutoa takwimu, kwa mwaka jana tulikuwa na wazazi waliojifungua takriban 19,554. Karibia wazazi 900 walipata watoto njiti. Sasa hiyo kidogo si kitu kizuri. Na mara nyingi inatokana na kutofuata tu hizi taratibu ambazo serikali imetusihi tuzifate na inazitoa kwa bure kabisa. Kwa hiyo nikuwepo na wasihi sana wajitahidi kufata yale ambayo yameelekezwa. Na niseme katika kitu kinachosababisha vifo vya watoto wachanga wengi ni kutokana na kuzaliwa njiti. Ni kwa sababu tu ya muda na hatuwezi kuongea sana. Yaani ile kuzaliwa njiti, mfumo wa kinga unakuwa na wenyewe ni uite hivyo hivyo njiti. Mfumo wa kupumua unakuwa na wenyewe njiti. Kwa hiyo vinakuja kuleta vifo vingi sana. Kwa hiyo mimi nikopo na wasihi waweze kufata hayo masharti na maelekezo ambayo yanatolewa na wahudumu wa afya na vyombo vya habari kama nyewe mnavyotusaidia, basi hii shida tunaweza tukaipunguza.
Ndio. Mimi ni kushukuru sana Dr. Mgarula na kukutakia majukumu mema.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji wa Mwanamteule, ni kushukuru pia nawe kwa kujiunga nasi na kusafiri nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka tamati ya kipindi hiki. Na tamati ya kipindi hiki ni maandalizi mema ya kipindi kingine. Tutaendelea kukuletea vipindi vingine kadha wa kadha, lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia radio
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.